By the way, leo na mshikaji wako anaoa, umefunga safari kutoka mtaani mpaka mtaani kwa mtoto wa kike ambaye pia anamuoa Zai. Yeah. Unazungumzaje kuhusiana na harusi ya mshikaji wako Dulla Makabila?
Kwanza tukiachilia yote, harusi ni jambo jema, ni jambo ambalo siku zote Mwenyezi Mungu analipambania au ameliweka sisi kwa ajili yetu, au sio bwana? Kwa hiyo kwa Dulla kufikia malengo haya, sisi kwetu tunampongeza, na kitu kizuri kwenye nafasi yetu ya muziki wa Singeli, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani kwamba na sisi tunaweza kukaa na wasichana, tunaweza kukaa kwenye ndoa. Kwa maana hiyo nimwombee tu dua na mwenzake ambaye mke wake niseme tunatakia kila laheri. Na mke wake sio rafiki yangu kivile, lakini nilikutana naye kwenye usiku wa tuzo na niliamini kabisa kwa maneno yake na stories zilikuwa tunapiga, nimemwona ni rafiki mzuri. Kwa hiyo kuwaombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu aishi maisha mema. Yeah.
Sawa, unamshauri nini Dulla baba kuelekea kwenye harusi, kwenye ndoa? By the way, tunafahamu Dulla alishawahi kuoa na wakaachana na mke wake, lakini pia ikiwa ni ndoa yake nyingine tena, labda kuelekea kama mshikaji wako kama mdogo wako, na imani pia umemsupport sana kwenye career yake ya muziki wa Singeli.
Ni kumshauri tu kumwambia kwamba naamini alishaishi mwanzo kwenye maisha ya ndoa, anajua uchungu na utamu wa ndoa. Umeona bwana? Lakini kwangu mimi tu nimwambie sasa ni wakati mwingine wa kujaribu tena hii nafasi kwa uhakika zaidi. Siku zote tunapambania ndoto zetu. Tunapopambania ndoto zetu tunakutana na mitihani mingi sana. Sasa hii ikawe kwake Dulla kwenda kuwaonyesha watu ambao walikuwa wanambeza, walikuwa hawamuamini kwenye swala la ndoa, kwa sababu nyuma ishatokea kitu kibaya kuachana na mke wake. Kwa hiyo sasa hii ikawe kama kitu kikubwa katika maisha yake, kwamba sasa anawaonyesha watu kwamba nina uwezo huo na niombee dua na mke wangu tuishi miaka mingi. Kwangu mimi namuombea Dulla aishi miaka mingi na mke wake, ili aonyeshe kwa watu wengine ambao walikuwa wanambeza kwamba hawezi kukaa kwenye ndoa, sio mvumilivu na mapenzi. Umeona bwana? Kwa mimi kwangu ni kitu kizuri na naendelea kujifunza, ili na mimi ninapokuja kuingia kwenye swala kama hili, basi lisije kutokea mambo mengine magumu magumu kwenye maisha. Lakini mimi niseme tu namuomba Mwenyezi Mungu atujalie binadamu wote tuwe na afya njema na tuishi katika maisha mazuri yenye furaha. Siku zote naamini ndoa ni maisha yenye furaha. Kwa hiyo kwetu ni kubwa kabisa. Tunasema family, family kabisa.
Salute sana.
Amini haipingi.
Ambaye pia kwenye jua kali mamake tunaye, bila shaka leo yuko na muonekano tofauti kabisa. Mama, hongera sana.
Asante.
Umependeza mashallah.
Asante.
Kwenye jua kali kule tumezoea kukuona na muonekano tofauti, leo kwa sababu shughuli ya mtoto sio mbaya tukipendeza, si ndivyo? Okay.
Ndio maana.
Sasa tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo unavyojisikia kuwepo kwenye shughuli nzima ya mtoto wako, kijana wako, rafiki yako, mwigizaji mwenzako labda pengine.
Oh, mimi najisikia furaha sana kusema kweli.
Okay.
Nimefurahi kwa sababu hili ni jambo la heri. Unajua watoto wakiwa wanachezeana, wazazi tunakuwa tunaumia, lakini ndio hatuna namna.
Okay.
Sasa ikifikia hatua kama hii ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kaipasisha, unasema alhamdulillah.
Okay. Sawa. Tukiachana na kwenye jua kali kule, kiuhalisia mahusiano yako yakoje wewe na Zai?
Yaani mahusiano yangu na Zai ni mazuri sana. Yaani utadhani labda nimemzaa mwenyewe kiukweli. Kama mwanangu mzazi, nikimwambia anaelewa, nikimuonya anasikiliza, nikimshauri anafuata, hivyo yani.
Okay. Ulikuwa unajua haya mahusiano mpaka leo tumekuja kushuhudia hili tukio la harusi? Maana wengine tumeona tu kwenye mitandao ya kijamii.
Nilikuwa najua.
Okay. Alikuwa anakuambia mwenyewe, si ndio? Okay. Sawa. Labda pengine kwa sababu sisi tumeona kwenye kupitia mitandao ya kijamii timu ya Jua Kali ukiwa ni mmoja wao, labda pengine mmeyabariki kwa kiasi gani? Na kama unavyojua imekuwa ni ya muda mfupi sana na leo pia tumeiona ndoa, labda jinsi ambavyo mmeyabariki kama timu Jua Kali.
Timu Jua Kali kusema ukweli tumebariki kwa 100%. Na ndio maana unaona wote tuko hapa. Kama mimi nimetoka Morogoro, nime drive to Dar kwa sababu hii.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hao ni vijana wanaingia kwenye ndoa kama unavyojua, Zai ni nadhani hii itakuwa ni harusi yake ya kwanza. Labda pengine kuna Namna ambavyo huwa mnazungumza kushauri, kwa sababu tayari anaingia kwenye ndoa na msanii Dulla Makabila. Kama unavyojua vijana ni wana mambo mengi. Ushauri kama mama, umekaa naye kuzungumza naye na hata pia kupitia kamera yetu, ungemshauri nini?
Nilishazungumza na wote wawili. Nilishazungumza na Dulla, alikuja Morogoro kwangu, na nimezungumza na Zai. Kwa hiyo nimeshawafunda vya kutosha. Yeah.
Kwa sababu mwenyewe tayari mmeshayabariki, labda tayari mmetoa baraka zote. Kuna maneno maneno kwenye mitandao ya kijamii kama unavyojua kwamba oh, Dulla ni mtu ambaye pia sio mtu wa kukaa na mwanamke na nini. Mlikuwa mmeliangalia ili kwa jicho lingine la pili kwa yale ambayo pia mnayaona kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao ya kijamii unajua kila mtu anavyojisikia kusema anasema. Yaani mtu anaweza akasema chochote. Usije ukashangaa hata mimi ukakuta nimeongelewa vitu ambavyo sijawahi hata kuvifanya. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba ukishakuwa star unatakiwa ukubali, yani kila kitu wewe pokea, kubali kuwa wewe ni chaka. Yeah.
Zai ni mtu wa namna gani kwa mtu asiyemjua, anamuona tu kwenye Jua Kali?
Zai kama anavyoonekana kwenye Jua Kali ni mpole, mstaarabu, mtaratibu, msikivu na mvumilivu pia. Yeah.
Najua mitandao ya kijamii ina athari zake kwa namna moja ama nyingine. Umejaribu kuzungumza nao jinsi ambavyo kuweka mahusiano yao kwenye mitandao ya kijamii mara kwa mara, kwamba bana jamani, huku nako tupunguze kwa sababu lazima vitatokea vimaneno maneno, tupumzike kidogo kama unavyojua. Umejaribu kuzungumza nao?
Unajua kuweka yani kuviweka vitu vyenu wazi kwenye mitandao pia inasaidia. Kwa mimi binafsi naona Yeah, mimi binafsi naona inasaidia.
Inasaidia.
Inasaidia kwa vipi? Yaani hata mtu akitaka kumuingilia Zai anajua kwamba yuko na Dulla. Mtu akitaka kumuingilia Dulla anajua sasa hivi yuko na Zai, ina maana mimi atakuwa anafanya nini? Ananichezea tu. Kwa hiyo mimi naona sawa tu, wala haina haja ya kupunguza.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, mimi nikutakia kila la heri. Najua safari ya Morogoro ndo narejea au tunaenda ukumbini tena?
Naenda ukumbini.
Okay, nashukuru sana.
Asante.
Haya.
Kuozesha Zainab bin Saidi kwa mali yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam.
Abdalla bin Ahmed
Rebeka.
Nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa mahari yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado deni milioni 1.
Naam. Nimekubali.
Nishamuoa Zainab bin Saidi kwa mahari yake shilingi milioni 2,
Milioni 1.
Abdalla bin Ahmed nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa idhini ya walii wake na kwa mahari yake shilingi milioni 2, umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Naam. Nimekubali.